Naam, bismillahi rrahmani rrahim. An Jabirin radhiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala la taakulu bishimali fa inna ash-shaytana yaakulu bishimali la taakulu bishimali fa inna ash-shaytana yaakulu bishimali. Akhrajahu al-Muslim. Nam ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Jabirin radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah mradhi ama Allah mridhie, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema la taakulu bishimali, msile kwa kutumia mkono wa kushoto. Kwa sababu gani? Fa inna shaitana, hakika ya shaitani, yakulu bishimali, anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Narudia tafsiri ya hadithi. Hadithi imepokelewa na Jabir, Allah amridhie, akisema kwamba kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimshikie, amesema la taakulu bishimali, msile kwa kutumia mkono wa kushoto. Lakini alikadhalika si kula tu, kunywa na mambo mengine. Kwa sababu gani? Fa inna shaitana, hakika ya shaitani, yaakulu bishimali, anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Akhrajahu al-Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa yaliyoje ambayo yapo katika hadithi hii. Hadithi yatuelezea ama Mtume atufundisha ya kwamba mja ama Muislamu hatakikani kutumia mkono wa kushoto katika kula kwake, lakini si kula tu, hata kunywa. Muislamu hatakiwi kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto. Lakini katika hadithi zingine zilikuja kwamba Mtume alikuwa akipenda hata kuvaa nguo kwake, kuvaa viatu, hata kutana nywele alikuwa atumii upande wa kushoto, akianza upande wa kulia. Ni jinsi gani ya kwamba tutakikana tumwepuke sheitani katika yale mambo yake ambayo yeye anayafanya, na mara nyingi anayafanya kushoto kushoto, kutana nywele, sijui kufanyeje, kunywa, kula, yani mambo yake ni kushoto kushoto. Ikiwa sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, ni ashabu yamini, sisi ni watu wa upande wa kulia, ni watu wa peponi, tutakikana tukifanya mambo yetu tufanye kwa kutumia upande wa kulia, tuanze upande wa kulia, ama tukila pia tule kwa kutumia mkono wa kulia. Leo hii watu wengi wamechukulia kwamba kutumia mkono wa kushoto ni ustaa. Mtu anaweza akawa anaongea na mtu, kashika kikombe chake, glasi yake, akifanyaje, akinywa, akiongea, akifanya mambo kadha wa kadha, akiona kwamba ile kutumia mkono wa kushoto ndio ustaa. Kumbe la, kutumia mkono wa kulia ndio ustaa na ndio mafundisho sahihi ambao mwanadamu, si Muislamu tu, mwanadamu yeyote leo hii, hata kama utampa zawadi, utampa kitu mkono wa kushoto, ataona umemdharau. Vipi wewe ujidharau kwa kutumia mkono wa kushoto katika kula na kunywa na kufanya mambo mengine? Hii tahadhari tutatakikana tuichukue, na ikiwa sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumfuate yeye katika yale aliyotuamrisha, hasa tukapata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Kwa kufikia hapa niseme alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Ninapokosea ama nilipokosea ni madhaifu yangu, chache ya elimu yangu, ni radhi, wallahu aalam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.